Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana ashukuriwe zaidi katika mioyo yetu na milini mwetu na nafsini mwetu. Tunaendelesha kipindi ambacho tulikuwa tunajifunza neno la Mungu. Tunafuatisha hii episode nyingine kwa lile neno ambalo tumeweza kulisoma kwa ajili ya je, Bwana, kila mamlaka yanatoka kwa Bwana, kama neno la Bwana linavyozungumza kwamba kila mamlaka yatoka kwa Bwana, lakini kuna yale mamlaka ambayo wanadamu wamejiundia wao wenyewe, na haya ndiyo yanaleta hasara na hatari kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tunaendelesha mwendelezo mahali tumeachia. Hii ni episode nyingine. Tusome mara moja bila kupoteza muda. Tutaangalia katika kitabu cha Zaburi 89 mstari wake wa 20 mpaka 24 ili tuweze kujifunza namna Bwana anavyowateua watu wake kwa ajili ya kufanya kazi yake. Amen, amen, amen. Tuangalie neno la Mungu mara moja. Zaburi 89 na mstari wake wa 20 hadi 24. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasema likituambia, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu, adui hatamuonea. Amen. Hii ndiyo mafaa ya kuteuliwa na Mwenyezi Mungu kuliko kuteuliwa na wanadamu. Ati mkono wangu na mkono wangu utamtia nguvu, adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. 24 inasema, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. 24. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Amen, amen. Hii ndiyo faida ya kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu kazini mwake. Hii ndiyo mafaa ya kuteuliwa na Mwenyezi Mungu na kutumwa na Mungu mwenyewe kazini mwake. Lakini ni hasara kubwa ukiteuliwa na kutiliwa na wanadamu kwa ajili ya manufaa yao, kwa ajili ya undugu undugu na urafiki urafiki. Hapo ndipo tunakutana madhara yanaingia na kuwapata walio wengi. Bwana tuhurumie sana. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia namna Bwana akikuteua na kukuchagua ili kwamba uende ufanye kazi yake. Eti zawadi ya kwanza ambayo Bwana humpatia mtu ambaye amemtuma kazini mwake, ijapokuwa atakutanana na vipingamizi na vitishio na virukanjia na matatizo, lakini zawadi ambayo Bwana humzawadia mtu huyu ambaye amemuita na kumtia yeye mwenyewe kwa utumishi wa kumtumikia Bwana kazini mwake, ati zawadi ya kwanza, ati mkono wa Bwana utakuwa juu ya mtu yule. Amen. Hiyo ni zawadi kubwa sana. Bwana huwaahidia wanaomtumikia kwa roho na kweli, ambao amewachagua.
Nimempaka mafuta yangu matakatifu, kupakaliwa mafuta ya Bwana mwenyewe yaliyo mafuta matakatifu, sio haya mafuta ya wao wale wanaoigiza kwamba wanawapaka mafuta ya kama ni mafuta ya upako, kama ni mafuta ya sijui ni ya nini, ya mapepo mapepo, lakini Bwana mwenyewe anasema atampaka huyu mtu mafuta yake matakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Zawadi ya pili, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Mkono wa Bwana utakuwa thabiti kwa maisha ya mtu huyu aliyechaguliwa na kuteuliwa na Mungu mwenyewe. Na mkono wangu utamtia nguvu. Mkono wa Mungu utazidi kumtia huyu mtu nguvu, hata kikutanana na wakumshawishi, kama vile vibambazi, kama vile wachawi wa kukuwekea mitego. Bwana atakutia nguvu uviepuke hivyo vyote ambavyo watakavyo kutegea maadui zako. Huu ndio umuhimu wa kuchaguliwa na Bwana mwenyewe na kukubaliwa na Mungu katika kazi yake, kuliko kutumwa na watu na kuchaguliwa na watu na mapesa, kuliko kuchaguliwa kwa mijuano ya kiundugu na kiurafiki. Utakuwa empty tu. Bwana tuhurumie sana. Kila mkumbo utakaokuja utakukumba, maana hauna protection ya Mungu, maana haukuitwa na Mungu. Watakusema kidogo tu na viache. Watakufukuza kanisani, alafu na siriko nasema na mimi sasa napagana, naenda katika upagani, narudi mahali nilikuwa katika matope ya dhambi, kwa sababu hukuitwa. Paulo alikutanana na majeraha mengi katika kazi ya Mungu, lakini kwa sababu alikuwa ameitwa na Mwenyezi Mungu peke yake, alivumilia na kugangania. Bwana asifiwe sana. Alivumilia. Kuna mahali alifika wakajitenga na wengine. Na mahali alifika akazaa watoto wa kiroho katika kazi ya Mungu. Ni kwa sababu gani ameitwa? Hakukutanana na maziwa maziwa tu. Kutiwa nguvu na Mungu inamaanisha kwamba utakutanana na visiki na miiba na michongoma, utakutanana na watu wa kudhihaki, wa kujeruhi, wa kukutusi, yani wa kukukosoa kosoa katika hali ya kiupuuzi. Bwana tuhurumie sana. Lakini hizi ndizo nguvu Bwana hutupatia sisi ambao ametutuma kwa kazi yake. Eti Bwana nasema huyu mtu ambaye Bwana mwenyewe alimuita ili azifanye kazi zake, eti Bwana atamtia nguvu ili apambane, ili ashinde vita vyote atakavyovikutanana katika kazi ya Mungu. Katika kazi ya Mungu kuna majaribu, kuna vita, kuna kupanda na kushuka, kuna vibaya na vizuri ambavyo vinakuumiza moyo, unataka ku give up, lakini kwa sababu mkono wa Mungu umekutia nguvu, unajihimiza, unasema wewe haukuniita katika hii kazi, aliyeniita ndiye anajua nitakula. Ikiwa leo nimelala njaa, sitaacha wokovu, sitaacha kumtumikia Mungu kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya umaskini. Aliyeniita kesho atanipatia chakula na mavazi na nyumba. Bwana asifiwe sana. Aliyeitwa na Mungu hajifanyii manjia za mikato. Husubiri muda wa Mungu ufikapo, naye Mungu humuinua hakika. Amen. Lakini aliyeitwa na watu huvunjika vunjika kila wakati, wakimwambia vibaya kanisani, mimi nitatoka, nitaviacha. Akikutanana na mikumbo midogo tu, huyo mtu hupotea na kutoweka mara moja, kwa sababu hakuitwa na Mungu, aliitwa na rafiki. Akikutanana vipingamizi katika kazi ya Mungu ambayo anayoifanya, anajiundia njia za mikato, na mimi nitaenda kwa waganga wa kienyeji nijisaidie. Na wengine wamekuwa na mistari ambayo haipatikani kwenye Biblia takatifu kwamba Biblia inasema usipojisaidia Mungu atakusaidia. Bongo, uongo mtupu. Eti Biblia inasema ujisaidie ndipo Mungu atakusaidia. Bwana asipolinda mji wa ujengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda nyumba na kuijenga, walindao wakesha bure.
Utashinda unajitesa na kujidanganya na hiyo mistari unajiundia undia wewe mwenyewe, lakini halimo katika neno la Mungu hilo unaloliunda kwamba usipojisaidia Mungu hatakusaidia. Huo ni uongo, umepotea. Rudi katika Bwana Yesu Kristo, atakuangazia nuru yake. Amen. Amen, amen. Tuangalie ingine zawadi Mungu anayowajalia na kuwapatia watu wake ambao amewaita kazini mwake, ikiwa kama wataitumia vizuri na kuitumika kama Bwana apendezwavyo. Ati kwamba Mungu atadhihirisha na kuthibitisha ulinzi wa mkono wake juu ya mtu huyu. Amen. Na kukutia nguvu ili usishindwe, ili usinaswe kwa mtego wa adui. Usiwaze kwa sababu Mungu amekuita kwamba hautajaribiwa na adui. Utajaribiwa, utapigwa vita, uambiwe kwamba una kiburi cha uzima. Ukiwaambia ukweli wa maneno ya Mungu watakwambia una kiburi cha uzima. Usivunjike moyo, usikimbie, kwa sababu umeitwa na Mungu ili utafune mifupa na minofu. Hautakuwa mfuasi wa Yesu Kristo wa kukunywa tu porridge, bui tu, uji uji. Kuna wakati wa kunywa maziwa na wa kunywa uji, na alafu na hama unaenda kutafuna minofu na mifupa. Sasa humo unaikutanana na ndipo unakomaa kiroho. Bwana tusaidie. Sio kumaliza miaka mingi kanisani ndiyo kukomaa kiroho. Hasha kabisa. Wengi wanasema mimi nimesha, unajua mimi uliokoka ulinikutanana kanisani katika kazi ya Mungu, katika huduma. Wewe ni mwanafunzi, wewe ulikuja juzi juzi. Aliyekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho na aliyekuwa wa mwisho atakuwa wa kwanza. Usije ukasahau hilo, maana neno la Mungu linasema aliyekuja asubuhi alipewa mshahara mmoja na aliyekuja jioni. Usijitape kwa sababu mimi niliokoka katika Wapentekoste nikiwa mtoto mdogo, basi uishie hapo. Naweza ukabakia wakati wa unyakuo, na yule aliyeokoka juzi akaenda akanyakuliwa. Wokovu sio kama vile watu wako wanaokamata kwamba mimi nilizaliwa kwenye nyumba za wapagani lakini nikapita naingizwa kanisani. Je, umeokoka? Kuingia kanisani sio kuokoka. Kuokoka ni kuokoka kweli kweli kikamilifu, na matendo yao yamfanane Kristo. Na matendo yetu yamfanane Kristo, sio kwa kuzungumuza tu, ila kwa kutenda. Bwana tusaidie sana. Kazi za Mungu takutanana vikwazo, vitisho, takutanana na wajumbe wa ibilisi humo humo katika kazi ya Mungu, maana wanajipenyeza kwa kuwavunja wengine mioyo. Halafu ukiona mtu anakuja kuokoka, unamkatia shauri, unamhukumu, nasema huyu anakuja kutuiba watu wetu, wake wetu, waume wetu. Lakini sasa alafu unajisahau kwamba aliyekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho. Mkaribie huyo ndugu ambaye amekuja, hata kama hajavaa vizuri, hata kama hajajistiri vizuri, hata kama hajajua namna ya kuenenda katika wokovu, mkaribishe. Hujui Mungu anaweza kumtumia kesho akaamusha hiyo fellowship yenu, akaamusha hilo kundi lenu la maombi, akawa chombo kikubwa cha Mungu katika hilo kanisa, kama vile Paulo alikuwa Sauli, Bwana akambadili akakuwa Paulo. Na huyu Paulo ndiye Biblia inamtaja kwamba alitumika kwa nguvu za ajabu kuwatangazia mataifa injili takatifu ya Mungu. Amen. Huku Petro angali anashakia, hii chakula mimi siwezi kuila, cha kwetu akiruhusu. Akaona furushi limewekwa ndani chura na vitu vinginevyo. Bwana akamwambia, kwa nini kuona chakula ambacho nimekupatia kuwa ni najisi? Haijalishi alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini alikiita kile chakula najisi, cha kwetu akiruhusu hivi. Ndio maana tunapaswa Humble, tujihumble ourselves, yaani tujitulize kabisa, tujinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwa wakati wake atatuinua. Sio kujikweza kweza na kujiona wewe ni mtaalamu wa wokovu, eti umekaa miaka mingi katika wokovu. Kukaa katika wokovu miaka mingi katika kanisa sio kuokoka. Kuna kwenda kushabikia makanisani, kuna mashabiki, kuna wale ambao wanakwenda kanisani kwa kushabikia, kwa kutafuta manufaa yao. Wengine wanaenda kwa kanisa kwa ajili wawaone kwamba kumbe unaenda kanisani manake ni Mkristo. Kuna wengine wanaenda kanisani ili wakati wa sherehe wapate watu wa kuwasaidia, wakati wa msiba wapate watu wa kuwasaidia. Lakini roho yuko mbali na mapenzi ya Mungu, yuko mbali mbali zaidi na mapenzi ya Mungu, lakini ana jina la kuwa hai, ila amejifia zake zamani. Bwana atusaidie. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ati akasema, angalisho kwako ewe Sardi, una jina la kuwa hai lakini wewe ni mfu. Mungu atuokoe ili tusiwe na wokovu wa namna hiyo wa kistaili staili tu, na wengine wanakuwa na wokovu wa kwenye midomo. Fanatisme imejaa ndani ya wengi katika makanisa na kwenye madhehebu. Siasa ndo usiseme. Bwana tuhurumie sana. Alafu faida ya huyu mtu aliyeteuliwa na kuitwa na Mungu, ati wala adui hata muonea wala mwana wa uovu hata mtesa. Amen. Adui hawezi kukukanyaga, maana neno la Mungu linasema ametupa uwezo Bwana Yesu wa kukanyaga nyoka na nge, na nguvu zote za shetani amezibonyeza chini ya miguu yetu. Amewasheta chini ya miguu yetu Bwana Yesu. Alafu neno la Mungu linatuhakikishia tena hapa kwa Zaburi 89 mstari wake wa 22, eti adui hata muonea wala mwana wa uovu hata mtesa. Wachawi hawatakuchezea namna wanavyotaka, waovu hawatakutesa jinsi wapendavyo. Bwana atawapatia limite, hapa usivuke, kama alivyompatia shetani limiti wakati alimwambia ukamjaribu Ayubu, lakini kasopo, stop, usipime kuvuka kugusa kwenye roho yake. Bwana atawapatia limite ambayo hawawezi kuvuka maadui zako kwa kukujaribu na kwa kukutesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu 23 inasema bali nitawaponda watesi wake mbele yake. Amen. Bwana atawafedhehesha maadui zetu machoni petu, mbele zetu tukiwaona. Amen. Bwana atawaponda watesi wetu mbele ya macho yetu, tutashuhudia. Atakuwa uaminifu, nitawapiga wanaomchukia. Utasubutu kumchukia mwana wa Mungu aliyeteuliwa na Mungu? Bwana atafanyaje? Bwana atakupiga mara moja kwa mapigo yake. Hii ni faida nyingine ya kumwamini na kuitwa na Bwana Yesu kazini mwake. Hautanyanyaswa hovyo hovyo na kila mtu, jinsi anajionea ndio atakushikilia. Bwana atakuheshimisha. Hata utakuwa mtoto mdogo kuzidi wao, utakuwa na hofu ya Mungu juu yako, ndani yako. Watu watakuona, watakuhofu. Watu watakuona, alafu watakuwa na limite, hawatakuchezesha hovyo hovyo, kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. Faida nyingine, wote watakao kuchukia Bwana atawapiga. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka.
Kila utakachokigusa kitafanikiwa. Bwana sifiwe sana. Pembe ya Bwana itatukuka juu yako wewe uliyeitwa na Mungu. Kila utakalolifanya litafanikiwa, kwa sababu umeitwa na Bwana, kwa sababu umeteuliwa na Bwana mwenyewe. Utafaidika, hizi faida zote utazipata. Lakini kama uliwekwa kirafiki rafiki, kindugu ndugu, kimijuano mijuano, utapatwa na balaa. Mchawi atakuja kuchawike pyu, utanaswa na mtego wa mchawi. Lakini kama umewekewa hapo, umesimikiwa hapo na Mungu, watakuja wakuroge. Aliye wa Mungu harogeki. Watakuroga, watashindwa, watahewa. Alafu watasema huyu naye yawezekana ana mitishamba. Kumbe umemwamini Mungu wa haki na kweli aliye juu ya hiyo mitishamba yao wanayokujaribu nayo. Amen. Hii ndiyo faida ya kuitwa na Mungu. Hii ndiyo faida ya kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Hautashite wala hautafanyaje, wala hakuna kitu kitakacho kudhuru, maana neno la Bwana linasema tauni itakuja haitakudhuru, wala mtego wa usiku wa adui hautakudhuru kamwe, maana mkono wa Bwana unazidi kukulinda. Amen. Ndiyo maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu akikosa hekima na aombe dua. Amen. Tusome mara moja kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 5. Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Siyo kunungunika na kufadhaika na jealous. Ukipungukiwa na hekima, ufanye dua, ufanye maombi, siyo kununa. Maana kuna wengine wakiona mtu mwingine anatumikishwa na Mungu wananuna, wanamsirikia, wanaanza kumtafutia vizingishio, wanaanza kumuwinda chini juu. Ufanye dua ikiwa kama utajikuta ndugu yako au mtu wa kwenu amepungukiwa na akili, amepungukiwa na hekima, afanye dua huyo mtu, ndiyo itakayosaidia. Ni kuomba na kukesha ndiko kunahitajika hapo, wala sio kunungunika na kuanza kuzusha makesi yasiyofaa kwa wenzako. Na hapo Bwana atakufurahia, na hapo Bwana atakwenda kukuinulia mkono wako. Jina la Bwana lisifiwe kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu, litusaidie sote katika safari tunayo ya kwenda mbingu. Shalom, shalom. Amen.